Neno la Mungu kidogo kuhusiana na mambo ya upendo na msamaha. Amen. Amen. Najua popote unapoona chuki kaa ukijua hapo kulikuwa na upendo. Ndio maana Yesu alisema samea adui yako ili, ndio maana kuna msemo unasema samea adui yako ili aishi miaka mingi, ili unapobarikiwa ajione kwa macho. Sasa popote panapokuwa na upendo, popote panapokuwa na chuki, kaa ukijua hapo kulikuwa na upendo. Juu huwezi sema mtu ataanza kusema anachukia mtu kama hakukuwa na upendo hapo mahali. Sasa ndio maana Mungu anasema tukue watu wa kupendana. Alafu tuko na dhambi zile zenye Mwenyezi Mungu haezi kukusamea usipomsamea mwenzako. Hiyo naye ni complete, usijidanganya. Uranga ba Kristo libabola mbwe buri dhambi sambo Nyasaye nganjocha sani inamanya Nyasaye naandekera. Ese sai no ndirira sindu mu mwoyo ama ese ni kudira sindu mu mwoyo ninja ninama mukanisa ndicha mukanisa ngana hecha Jumapili ano rero ninde hane nde jirani wange nikusolani eria Nyasaye si ahandekera hata nindusi sadaka yako ulie. Munyore wa Kristo basiani. Nataka kusome maandiko kidogo pengine. Tutasoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 14 mpaka mstari wa 15. Biblia inatuambia
Kitabu ni Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 14 nasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa.
Ngoja kidogo mtumishi wa Mungu. Biblia inatuambia kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba wenu wa mbinguni pia atawasamehe. Sasa Mwenyezi Mungu anataka ukiwa umejua umekosea mwenzako ama kuna mwenzako mlikosana na yeye, nenda ukatengeneze maneno yake, muende mkatengeneze maneno yenu kwanza, ndio uende kanisani upige magoti muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Mimi sasa nikikosana na wewe na bado tujatengeneza maneno, hata nikikuja hapa kumuomba Mwenyezi Mungu, hiyo ni kazi bure. Shetani bado atatutawala tu, tutazidi kuuana. Amen. Amen. Endelea mtumishi wa Mungu.
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Mmesikia, msipowasamehe watu makosa yao, bali Baba wenyu wa mbinguni hata wasamehe nyinyi pia makosa yenu. Mtumishi wa Mungu, naomba unisomee Waefeso 4, Waefeso 4:32.
Kitabu cha Waefeso sura ni ya 4 mstari ni wa 32. Maandiko yanasema, tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Amen. Mwenyezi Mungu anataka tuwe watu wa huruma. Mwenyezi Mungu anataka tuwe watu wa karimu mbele zake. Tuwe watu ambao tunalisikia neno lake na tuwe watu ambao tuko na msamaha katika watu. Tuwe watu ambao tunahurumia watu. Tukiona mtu yoyote ako na shida, tukiona yani kama kuna shida yoyote tunatatua kama sisi wa Kristo. Tusijaribiwe na shetani. Mwisho wa Mungu utanisomea ingine Wakolosai 3. 3, 3 chapter 13.
Wakolosai 3.
13.
Kitabu ni Wakolosai 3:13. Maandiko yanasema, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na nyinyi. Zaidi ya hayo, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu.
Amen. Inabidi tujivikeni upendo. Mwenyezi Mungu anataka upendo.
Sasa wacha tumalizie na hii mtumishi wa Mungu, hiyo maandiko yenye tulikuwa tumesema, yenye tulikuwa tumesoma hapo ya 15 hiyo ya kwanza. Sasa wacha usome hii alafu tumalize tufunge. Enda kwa Mathayo 18:35. Mathayo 18:35. Jinsi Mwenyezi Mungu anatuambia sasa. Mungu sasa mwenyewe ndiye anaongea.
18.
35.
Basi kitabu ni Mathayo Mtakatifu 18 mstari ni wa 35. Maandiko yanasema, ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda nyinyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu na ndugu yake.
Amen. Sasa kuna dhambi yenye usiposamehe mtu, Mungu hawezi kusamea. Usiposamea mwenzako, Mwenyezi Mungu hawezi kusamea. Mtumishi wa Mungu ndiye ameongea. Wacha tumalizie na Yakobo, kitabu cha Yakobo mlango wa pili mstari wa Colossians nini? Kitabu cha Yakobo mlango wa pili mstari wa 13.
Kitabu Yakobo 2 sura ya 2 mstari wa 13. Maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma.
Amen. Amen.
Huruma hujitukuza juu ya hukumu.
Amen. Umemaliza?
14 inasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani
Imekuwa inabakia tatizo hapo hivyo. Sasa inabidi tuishi katika msamaha. Msamaha ni kitu cha muhimu wana wa Kristo. Bila msamaha hautaona ufalme wa mbinguni. Mtu asikudanganye. Hata unajua dunia saa hii kuna vitu vingi vimetufunika macho. Sisi tunadhani ati tunapotembea katika utakatifu sasa tuko tu sawa. Lakini kama usipokuwa na msamaha kwa mwenzako, inabidi tukue kama watoto wadogo. Unaona watoto wadogo wanaweza pigana hapa saa hii tena baadaye unaona wako sawa. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia tuwe watu wa msamaha, ndipo Mwenyezi Mungu pia atatusamea. Hata ukitoa sadaka yenye inatoshanaje na hauna roho ya huruma ya kusamea, wewe hata utaomba sana kila siku hapa na utaenda mlimani utafunga kila siku. Unapoorasa hiyo mlima, kuna vitabu vikapo ukisoma, unaweza enda pale mlimani ukapata roho ukakuja hapo ukafanya vitu, utoe vihoho, ufanye nini, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia network yako, hakuna kitu. Sasa inabidi tuwe watu wa msamaha na tuwe watu wa heshimu, tuheshimu nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ni hayo tu. Mwenyezi Mungu awabariki.
Amen.